Tukiendelea kwenye igizo letu safi kabisa Futari ya Kombo, leo hii tupo katika episode ya 20. Katika sehemu yetu ya kwanza tumemwona Bwana Kitundu yupo na wazazi wa Shemtoi, waliafikiana na kuweza kuongozana kwenda kwa Mzee Kombo. Mara ghafla alipofika nyumbani kwa Mzee Kombo, pale ambapo Bwana Kitundu alikuwa anagonga hodi, aliyetoka nje alikuwa ni kijana wetu Shemtoi. Wakashangaa kwamba Shemtoi ni kwa nini ametoka na taulo. Sasa Bwana Kitundu mara baada ya kumsogelea Shemtoi akaanza kumhoji, inakuwaje Shemtoi, nimekuja na wazazi wako wanakutafuta ni muda mrefu sana na nakuona umevaa taulo, inakuwaje? Shemtoi akamwambia, mimi ndo mwenye nyumba, mimi namiliki mali za Mzee Kombo, mke wa Mzee Kombo, kwa hiyo mimi ni mwenye nyumba kwa sasa. Lakini Bwana Kitundu akamwambia, wazazi wako nimekuja nao na wanakuhitaji kijana wao ili uende nyumbani. Lakini Shemtoi hakuafiki lile jambo, akasema hapana, ninahitaji kuendelea kuishi hapa kwa sababu hii nyumba ni mali yangu na sihitaji tena kurudi nyumbani kwa wazazi na sitaki shobo maeneo haya. Lakini Bwana Kitundu akamsihi sana Shemtoi ya kwamba na kuomba urudi nyumbani, wazazi wako walikuwa wanakutafuta, nisikilize mimi rafiki yako. Lakini Shemtoi akabaki na msimamo wake kwamba hawezi kuongozana na wazazi kurudi nyumbani. Lakini wazazi wa Shemtoi wakasema kama hataki huyo bwana mdogo basi muacheni, kwa sababu anaonekana anadharau, anatudharau mpaka sisi wazazi wake. Kitendo cha kupoteza muda na kuweza kuja eneo hili kumchukua kijana wetu, yeye anatuona sisi hatufai, basi ngoja tuondoke zetu. Lakini tukumbuke hapo awali tulizungumza katika episode ya 19 ya kwamba je, wazazi wakienda nyumbani kwa Shemtoi, je, Shemtoi atakubali kurudi na wazazi nyumbani? Lakini kauli yetu haijafanikiwa, kwa maana Shemtoi amegoma kurudi nyumbani mara baada ya Bikachala kumcontrol, kumshauri na kumhakikishia kwamba zile mali zitakuwa za kwao wao wawili. Lakini wazazi wakaweza kuondoka na kumwacha kijana wao Shemtoi, na hatujajua wazazi watachukua maamuzi gani. Je, watamwacha moja kwa moja kijana wao Shemtoi au wataenda watajipanga na watarudi kwa namna nyingine kwa ajili ya kumdhibiti Bikachala, labda kwa maana Bikachala ndio sababu ya yote mpaka Shemtoi kuwakataa wazazi wake. Na hatujajua kijana wetu Shemtoi, je, atabadilisha mawazo mara baada ya kuachana na wazazi na kuwapa kauli mbovu? Je, Shemtoi atapata muda wa kutulia kuweza kujifikiri kwamba nilikosea na sasa naomba niende nikaombe wazazi wa samahani, au Shemtoi ataendelea kuwa na msimamo? Na kipi kitachotokea baina ya Shemtoi na wazazi wake? Na je, Shemtoi kama akimpa taarifa hiyo Bikachala, Bikachala atakuwa mwelewa na kumruhusu Shemtoi kurudi kwa wazazi, au Bikachala ataendelea kumng'ang'ania Shemtoi? Nini kitatokea? Na tukienda katika sehemu inayofuata, familia ya Bwana Ngunga. Leo hii Bwana Ngunga yupo na mke wake, wanazungumza mawili matatu, lakini tunaona mke wake anajaribu kumpa mawaidha mume wake, labda anaweza kubadilika. Lakini baada ya kumpa mawaidha hayo, mzee Ngunga akamwambia mke wake kwamba hatabadilika na atahakikisha nyumbani kuna kurudi futari, atatafuta futari ili familia yake iweze kula vizuri. Na hatujajua kama Bwana Ngunga ni asili yake ya kukaa bila kutafuta kazi, au atabadilika moja kwa moja na kuweza kutafuta kazi, au anampa tu matumaini mke wake. Nini kitatokea katika hii sehemu, katika hii familia ya Bwana Ngunga? Yatakayojiri yanafurahisha baadaye. Lakini katika sehemu inayofuata tunamuona mzee wetu yupo maeneo ya masjidi, naona anaulizia futari, na yupo hapa, kuna jina analiita Bwana Mafuvu. Bwana Mafuvu ana wasiwasi ya kwamba endapo atamkuta Bwana Mafuvu basi futari yake itaharibika, ina maana kwamba hatoweza kula futari. Lakini asipomkuta basi futari yake ataila vizuri. Lakini sote tunajua kwamba huyu bwana yeye hakuwahi kufunga, ila anapenda kufuturu na anafuturu kimya kimya. Lakini Bwana Mafuvu kila sehemu atakapoenda huyu mzee, basi Bwana Mafuvu yupo nyuma.
Lengo ni kumdhibiti ili asiweze kula futari kwa sababu anamkosea Mungu wake. Lakini ghafla kidogo akaja mzee wetu Mzee Kombo mara baada ya kufukuzwa kwenye ile nyumba Bikachala, mke wake kipenzi. Sasa tunamwona meno haya yupo na mzee wetu. Mzee Kombo anaweza kuulizia futari kwamba hipo ama haipo. Lengo ni kujua ili kuweze kula. Mzee wetu mara baada ya kufukuzwa katika ile nyumba, sijajua anaelekea wapi na sijajua ana mpango gani, au mara baada ya kukutana na mzee labda anaweza akaomba msaada akaweza kuhifadhiwa. Sijajua ni kipi kinaendelea. Lakini mara baada ya Mzee Kombo kuongea na mzee Mafuvu akatokea na kumwambia Mzee Kombo kwamba huyu hajafunga ila ni mlaji tu wa futari, anajificha kwa siri ya kusema kwamba kafunga, kumbe hajafunga. Sijajua ni nini kitakachoendelea. Mzee ataamua kumgombeza bwana Mafuvu mara baada ya kumharibia, au nini kitakachojiri huko baadaye, au Mzee Kombo ataungana nao hawa na kuomba msaada ili apate hifadhi. Nini kitakachoendelea katika episode ya 21? Karibuni sana tupate mwendelezo na tupeane ushauri na namna ya kujua kipi kitakachojiri. Asante sana.